Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa Amaica TV na karibu katika Amaica Live. Leo hii tukiwa kwamba tunaangazia huyu mwaniaji wa kiti cha useneta kaunti ya Kakamega. Leo tutakuwa tunazungumza naye angalau atujuze haswa sana mwamko wake wa kuwania kiti hiki cha useneta kaunti hii ya Kakamega. Na sipo peke yangu, manake nipo na mwenzangu,
Wacha nijitambulishe, naitwa Faith Shikanga. Karibuni sana.
na mie ni Alfred Chiteri na hii ni Amaica Live. Kwanza moja kwa moja tutakuwa tunaenda na maswali yetu ya leo, tujue mheshimiwa ametokea wapi na pia vile vile anafanya nini. Naam, karibu.
Okay, asante sana kwa majina naitwa Sami Likwiro Opote. Mimi ni mzaliwa wa Malava, Butali Chegulo Ward, na nimesimama kiti cha useneta Kakamega County na wania kama kijana na naomba kura zenu. Asanteni.
Naam, karibu tena sana katika Amaica Live na tuweze kupiga story kuhusiana na wewe kuwania kiti cha useneta. Naam, je, unaona kwamba ni maono gani ambayo imekusukuma na mpaka ukakuja ukasema kwamba unawania kiti cha useneta?
Okay, asante sana. Nachukua nafasi hii kusema ya kwamba mimi kama kijana nimekuwa nikihudhuria mipango kadhaa ya serikali katika serikali yetu ya nchi ya Kenya, na nikaona ya kwamba kama Kakamega County tuko na nafasi kubwa ya kufanya maneno, kuna maendeleo. I saw mimi kama senator nikisukuma maneno itoke national government ikuje county government.
County level, yeah.
Ikikuja county government kuna MCAs wako hapo wananisaidia kwa oversight. Of which nikiangalia Kakamega County, pesa tunatoa national government inakuja county government, unapata hakuna progress. Na kwa saizi yule senator tuko naye ndio anafanya kazi, sikatai ni mchapa kazi, but alianza kampeni akasahau kazi yake. So mimi nilijitoa kama kijana nikasema nitapigana kwa sababu ya wananchi.
Okay. Sasa kumekuwa tu na a very growing concern kabisa because kuna areas in Kakamega County wana feel wako marginalized, ni kama wameachwa nje kidogo. So ningetaka tu kujua kama senator uta ensure aje equal distribution of resources across the 12 sub-counties za Kakamega County.
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Ehe, nikitoa pesa national government, tuseme nikisukuma pesa inatoka national government ikuja kwa county, obvious kuna mipango ya county.
Yeah. Yeah.
Tunajua kutoka ward fulani, kutoka sub county fulani, mfano tuseme Malava sub county, Matungu na Likuyani, hao wote wanaleta budget kwa governor.
Yeah.
Then mi nikipush pesa itoke national government ikuje county government, obvious yafaa hiyo pesa ikikuja kila MCA anapata share yake, so that hao watu wote at least wakuwe equal.
Okay.
Yes.
Yeah, because most of the people wanasema nini, mtu kama amechaguliwa anatend sana kufavor side yake sana sana. Utafanya nini different na hao wengine?
Okay, mimi personally, juu mimi ni kiongozi bado, kando na kuwania kiti, niko na kampuni yangu na niko watu nasimamia.
Yeah.
So najaribu kuangalia wale watu nimesimamia, sio ati nimechukua penye nimezaliwa peke yao, nimetoa sehemu tofauti.
Yeah.
So hiyo ni baadhi ya uongozi. Ukiwa na huo mwito na umekubali kuserve wananchi, unaona? Mimi personally, tuseme nikiangalia kama hapa Ikolomani, Ikolomani wako na possibility, pesa iko hapa Ikolomani inalala hapo, unaona? Juu kuna gold mining hapo. Ukitengeneza urafiki na watu and then mkuje mfungue kama kampuni pale, itaandika vijana hapo, unaona? So that hiyo pesa at least watakuwa wanapata kitu.
Okay.
Unasema kwamba wewe kwa maoni yako, nikuulize wewe ungependa kubadilisha nini katika ushirikiano wako kati ya bunge la seneti na county, serikali ya county?
Okay, asante sana. Kubadilisha katika bunge la Senate na serikali ya county kwa ushirikiano.
Kwa ushirikiano, waweze kushirikiana pamoja.
Okay, tukianza na ushirikiano wa bunge la Senate na county government, si ndio? Mimi personally nitakuja niangalie sisi kama Senate tunafanya nini ama tuko na mipangilio gani kwa Senate. Then nikuje nikae na wananchi wangu wa Kakamega County nione wana mwito gani ama wako na mahitaji gani, so that nikipush kitu na push nikijua kwangu yafaa kukua hivi, unaona? Kando na kuwa na Senate, sio ati umechaguliwa uende ukae kwa ofisi, unaona? Umechaguliwa ufanyie kazi wananchi, unaona? Juu wananchi ndio wadosi wetu. Sisi wametutuma tu, enda mtushughulikie.
Yeah, kabisa.
Yes.
Now, one of the key roles of a senator, of course, ni ku make laws. So nataka tu kujua that one role, nini, that one bill enye unaweza come up nayo that you think will help to address unique challenges of Kakamega County as a lawmaker.
Okay. Thank you very much. I think on that we can't work outside
Okay.
the policy of the government. So on that, I think we shall follow the
Okay. Of the government, yeah.
yeah.
Ni sawa sawa. Sasa okay, na still on the bills, kuna hii bill yenye najua umesikia, Computer Misuse Cybercrime Act.
Yes.
What are your thoughts on that bill? Unadhani ni kitu, a bill yenye iko very controversial, ama ni kitu it is meant to protect us, ama ni kitu ita silence voices zenye zinataka kudissent?
Okay, mimi kama mwanasiasa hiyo naichukulia, mimi kama mwanasiasa naichukulia na uzito,
Kama mwanasiasa, I like that.
Mhm.
kwa sababu ya kwamba kitu ya kwanza,
Yeah.
Mhm.
kama ingekuwa ni kitu legit, ingekuwa kitu mzuri,
Yeah.
Mm.
tungegojea ati mzee alipigania uhuru, uongozi wa hii nchi, yeye ndiye amefight ndio tukapata hiyo nafasi ya hata mimi kuongea hapa, yeye ndiye amefight tukapata hiyo nafasi.
Yeah.
Of which wakikuja watoe, kukuwe na watu wenye wana manage, watu wamesimamia. Hiyo ni biashara ya mtu anajaribu kufanya, unaona?
Okay.
Kuna mtu anatafutia mwingine kazi, of which hiyo ni kitu imepiganiwa miaka mingi ndio ikuje ikwe law, wakubaliane, ianze kutumika.
Yeah.
So hakuna venye itatolewa siku moja hivi tukose uhuru wa kuongea.
Mm.
Okay.
Tuseme like vitu zinafanyika nchini Kenya, mtu anapotea, naweza kuwa hapa
Zinafanyika
Eh.
saa hizi, nikitoka hapa kesho siko.
Eh.
Na
Eh.
kabisa.
sasa bila hii mtandao, wewe umelimitiwa, utajuaje?
Eh. Ehe. Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. So tuko na freedom na bado tunajua hiyo maneno iko, but
Mhm.
Okay.
Mm.
all in all tunajua mwisho mambo itakuwa sawa.
Mhm.
Sawa sawa.
Yes.
Naam, na Bwana Sami, nikuulize una mpango gani wa kuhakikisha kwamba pesa za kaunti zinatumika vizuri katika maendeleo, ukiwa kwamba pesa sasa umechaguliwa kama seneta wa kaunti ya Kakamega?
Asante sana kwa hiyo swali.
Mm.
Ningependa nikujibu ya kwamba jibu hata hapo ni rahisi tu.
Ehe.
Nimesukuma zimekuja 18 billion kwa county government.
Mm. Mhm.
Tumegawa hizi saizi ni 14 sub counties Kakamega county.
Mm.
Hizo 14 sub counties ziko na ward ngapi?
Unasema 14 sub counties.
Yes.
Ehe.
Hizo 14 sub counties ziko na ward ngapi? So hiyo pesa inagawa kwa kila ward.
Mm.
Unaona? Sasa mimi kazi yangu ni oversight na kuoversee.
Mm.
Okay.
Nimesukuma imekuja.
Yes.
Imefanya aje?
Mm.
Nilikupea kazi.
Aha.
Pesa imefanya nini?
Aha.
Unaona?
Mm.
Unajua ile kitu inafanyika saa hizi Kakamega county. Pesa iko inakuja. Tukatai pesa inatoka kwa national government, inakuja county government.
Yeah.
Mhm.
But sasa wale watu wako saa hizi kwa serikali, wale viongozi tuko na wao, wale viongozi tuko nao MCAs
Mhm.
Naam.
wako pale wanasema yes sir.
Mm.
Unapewa kitu kidogo unasema yes sir, yes sir.
Yes, sir.
Unaona?
Naam.
Of which mimi sina hiyo nafasi.
Mhm.
Ehe.
Mimi nitajaribu kulingana kadri ya uwezo wangu. Mimi kama kijana.
Ehe.
Mhm.
Unajua saizi wanasema vijana.
Mhm.
Unaona tukiangalia population ya Kenya saizi,
Yeah.
Mm.
ule mtu anaumia ni mama na watoto.
Mm. Yeah.
Hao wazee waumii.
Mhm.
Ehe.
Mzee ataenda atembee, aende wapi, aende wapi, arudi jioni akule.
Mm.
Mhm.
But mama anakaa pale na watoto.
Mm.
Unaona? Watoto hawana kazi.
Mhm. Mm.
Tunaanza kusema ati watoto, ati vijana wako idle wanafanya nini? Hizo vitu zote ni sisi ndio tunaleta.
Mm.
Naam.
Yafaa tutafute venye at least hawa vijana watakuwa na kazi.
Mhm.
Unajua ukiwa na mahali penye unaamka asubuhi, mfano wewe uko hapa saa hizi kazi,
Mhm.
Naam.
hauna nafasi ya mwanasiasa kutumia.
Yeah.
Lakini ule mtu mwenye ana penye anaenda, hata akipewa 50 bob, si atarusha mawe?
Mhm. Okay. Yeah, very true.
Yeah.
Mm.
Na napenda tu mwenzangu amemention venye uta make sure kwamba pesa za county zinatumika vizuri. There's this procurement yenye imekuja hiyo, the e-procurement already imekuwa implemented, though haiko fully functional across all levels of government, but already ishaanza kutumika. So ningetaka tu kujua unafikiria aje about your e-procurement, itasaidia to seal the loopholes of corruption ama bado tu tutaendelea tu kuwa corrupt?
Unajua corruption inaanza mimi na wewe.
Eh. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Tukipunguza corruption kati yangu mimi na wewe, unaona,
Na wewe.
Mm.
tukiwa wawili hivi ama tukiwa watatu hivi,
Naam.
Yeah.
tupunguze hii corruption kidogo.
Mm.
Mhm.
Hata tukiweka lokani itafanya kazi. But sasa sisi wenyewe ni corrupt.
Mhm.
Unajua tuanze na sisi. Sisi wenyewe tunafanya corruption.
Mm.
Sasa hata tukiimplement dokani itafanya kazi?
Itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu.
Mm.
Yes.
Mhm.
Naam, unasema kwamba tuangalie ushirikiano wa seneta na wananchi.
Governor.
Je, Unaangalia kwamba utakuwa na mpango upi wa kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikiana moja kwa moja na seneta, bunge la seneti, yaani kuhakikisha kwamba sauti zao pia zisikike kule kwenye bunge la seneti.
Asante sana.
Mm.
I think to end on that,
Mm.
Mm.
nitaenda direct namna hivi. Tuko na 14 sub counties.
Mhm. Mhm.
Si ndio?
Mm.
Mm.
Hizo 14 sub counties kutakuwa na bunge la mwananchi. Na mimi unajua sitafanya kazi peke yangu. Niko na timu yangu yenye nafanya nayo kazi.
Mhm.
So the time yenye siyuko, natuma hao wanaleta report.
Mhm.
Wakishaleta report, mimi naipitia, naona hii report imetoka mahali fulani, imetoka Matungu ama imetoka Mumias ama imetoka Butere.
Mm. Naam.
Mhm.
Mm.
Naangalia watu wa Butere wamesema nini.
Mhm.
Then na make, unajua 5 years ni miaka mingi, unaweza fanya vitu mingi.
Mm. Mm. Yeah.
Ehe.
Unaona?
Mm.
Nakuja niangalie watu wa Matungu walikuwa wanasema nini, walikuwa wanataka nini.
Mhm.
Nakaa nao wananchi, wananiambia mimi sisi tulikuwa tunataka hivi.
Mm.
Juu hao ndio wadosi wangu.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Okay.
Wewe ndio wadosi wako.
Yeah, kabisa.
Unavyosema vizuri sana, na tuangalie kwa huu mtazamo ya kwamba tumekuwa na ambaye wa saizi ni seneta wa Kakamega.
Mm. Mhm. Mm.
Amekuwa na kuhakikisha kwamba anakuja ku oversight zile miradi ambazo ni za gavana, lakini akasema ikapatikana kwamba kuna baadhi ya miradi ambazo zipo lakini zile fedha ambazo zilitolewa haziendani. Sijui kwa upande wako unaweza zungumzia vipi swala hili?
Okay, kwa mtazamo wangu,
Mm.
tunaposukuma pesa itoke tuseme national government, imekuja county government, imefika kwa mkono governor.
Mm.
Tuseme yeye ndio governor.
Hey, amen.
Tumekupea.
Amen.
Unaona? Wewe ni governor, tumekupea pesa na
Eh.
Mm.
Mm.
huyu ni senator.
Naam.
Mhm.
Unaona? So tumesukuma imefika.
Mm.
Then unapata mradi imeanzishwa mahali yenye haikukua.
Mm.
Mfano kuna zile miradi Oparanya alianza.
Eh.
Unaona?
Mm.
Zenye Barasa venye aliingia ilikuwa inafanya afanye nini?
Mm.
Kitu ya kwanza amalizie hizo project ndio aanze zake.
Mhm.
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 Like the sitting president.
Yeah.
Mm.
Kuna zile barabara zenye Uhuru alikuwa ameanza, alikuwa ametenga.
Naam. Mhm.
Unaona? Mwenye yako sasa anajaribu kufanya nini?
Mhm.
Kuimplement.
Mhm.
Mhm.
Of which sasa ile kitu inatusumbua sisi Kakamega County ni kwamba mimi nakuja na strategy zangu.
Mhm.
Mhm.
Mwenye alitoka alikuwa amefanya ameachia mahali fulani. So mimi nikikuja nakuja na vitu zangu.
Mm. Ya vitu zako.
Yes.
Aha.
Yeah.
Mhm.
Okay. So ningetaka tu kujua because you know Kakamega watu wanasema actually hata ni kitu ya ukweli sana. As a county we are very rich in resources. Tuko nazo kabisa. But the rate of unemployment is extremely high. Kama kiongozi mtarajiwa, what would you do to convert the resources that we have ikuwe kama job opportunities to our youngsters?
Okay, asante sana kwa hiyo swali.
Mm.
Ningependa nikujibu kwamba Kakamega County by the way, tukiangalia Kakamega County in large, pesa iko hapa mingi
Mm.
Mm.
True. Mm.
mingi sana,
Mm.
Mm.
but ni sisi vijana ama sisi ndio tunaumia kwa wingi, kwa
Mhm.
Mm.
sababu ile kitu inatusumbua sisi Kakamega County hiyo, unaona penye shilingi inatoka, inatoka kwa huyu
Mm.
Mhm.
ikuje kwangu ifuate huyu,
Mm.
Mm.
unaona kitambo ikufikia wewe imepita mikono mbili.
Aha.
Mhm.
So lazima tuangalie hii mkono ya kwanza ilichukua,
Mm.
Mhm.
ikafika mkono ya pili, ilifika yote.
Mm.
Mm.
Hiyo ndio kitu inatusumbua Kakamega County.
Aha.
So ni kuanza kufuata from the roots ndio ukuje upate.
Yeah. Kutrace.
Yes.
Mhm.
Na ukiuliza, umeuliza swali mzuri sana na nilikuwa nataka nifuatane na lilandane moja kwa moja na hilo.
Okay. Mm. Uh-huh.
Nikuulizaje wewe mheshimiwa, ya kwamba una mpango upi wa kuhusisha vijana, wanawake na wale ambao ni walemavu katika kazi za kaunti?
Mm. Yeah.
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Vijana, nilikuwa na mpango kivyangu kwa vijana. Personally nilikuwa hata sijaingia bado niko na mpango na vijana.
Mm.
Kabla niingie bado.
Aha, kabla uingie.
Kabla niingie
Aha.
Mhm.
niko na mpango na vijana.
Na vijana tayari.
Kama saa hizi nikiangalia Lugari na Matete.
Mhm. Mhm.
Mm.
Yeah.
Saa hizi nashughulikia license watu wa pikipiki.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Nawashughulikia license, at least wakuwe na license.
Yeah. Mhm.
Then vijana nawaambia washikane, at least nikikuja na machine
Mhm.
Mm.
mfungue kakaosha hapo. Mtakuwa mnapata kitu.
Aha. Naam.
Unaona?
Yeah.
Aya, hao wamama wako na mambo mingi, wamama wako na jamaa, wako na nini.
Mm. Mm.
Mkiwa na certificate, naweza onyesha njia ndio hii. Pitia hapa mtapata kitu kidogo.
Mm. Aha.
Unaona?
Okay.
Mm.
So that at least wakuwe na kitu wanafanya.
Aha.
Yes.
Na kwa umeacha kidogo nilete kwa walemavu.
Mm.
Walemavu utahusisha vipi katika kazi ya kaunti?
Okay, nikikuja kwa swala ya walemavu, tukiangalia hata kwa constitution ya Kenya, walemavu wanatengewa pesa yao.
Eh. Ehe.
Unaona?
Eh.
Tukifuata constitution, walemavu wanatengewa kitu yao.
Mm.
So hiyo kitu inakuja ya walemavu kwa kaunti.
Mm.
Yafaa kwanza tujiulize ikikuja inaenda wapi?
Naam.
Mm.
Unaona?
Aha.
So hiyo kitu inakuja kwa kaunti ya walemavu, Lazima nifuatilie nijue ilikuja ya walemavu juu iko under constitution, ilienda wapi?
Mm.
So wakati itatoka national government imefika hapa, imefika kwa governor, si ndio?
Okay. Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Ule governor atakuwa ama yule governor mwenye ako.
Mm.
Mm.
Ikimfikia hivi, lazima nitafuatilia nijue hii pesa ilikuwa imetengwa kwa sababu ya walemavu, iliwafikia.
Mm.
Yeah.
Mm.
Now, kufikia walemavu, watachukua ati mimi ni mlemavu peke yangu wanipee
Mm.
Mm.
hiyo pesa.
Naam.
Exactly.
Lazima hawa watu wakuje waungane, unaona?
Collective, yeah.
Mm.
Wakishaungana, waform kitu kama kasako ama waform kitu kama chama.
Mm.
So that hiyo pesa ikikuja inakuja kwa group, si ati inakuja kwa individual.
Mhm. Mhm.
Yes.
Okay. Okay, there's something interesting nimesikia kuna Sami tournament and a forthcoming tournament.
Yes.
Nataka tu kujua pengine how beneficial do you think this tournament will be kwa the young people?
Okay, on my side nitaanza kusema ya kwamba sisi kama Kakamega County tuko na watu wengi,
Mm-hmm.
Mhm.
unaona?
Mm.
Players ni wengi.
Mm.
Mm-hmm.
Na nikiangalia county ya Kakamega in large, tukiangalia kama Homeboys, tuangalie kama FC Leopard, unaona?
Yeah. Mm. Yeah.
Hizo ni clubs zetu za nyumbani.
Mm.
Tusipokuwa na njia yenye tunaweza tunza hawa vijana wenye wanakuwa wenye wanatoka chini, eh?
Naam.
Mm-hmm.
Hakuna mahali wataenda.
Mhm.
So nilikaa chini nikafikiria kwamba niunde tournament.
Mm-hmm.
Naam.
Nikishaunda tournament, hizi timu zote za county, hizo 14 sub county zote, siku ya finali
Mm.
Mm.
ile timu number 1, number 2 na kuna ule best player, best goalkeeper.
Ehe.
At least sisi kama Kakamega County tunaweza kuwa na academy.
Mm.
Tufungue kitu kama academy.
Mm.
Mm.
Hao watu unaenda hapo wana train, una train, unarudi nyumbani, but at least una earn, hata kama unapata 500, wewe umeenda umetrain, umerudi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Tuseme ukitrain kwa wiki mara mbili, upewe dawa yako na
Mm.
Mm.
umetrain.
Mm.
At long last, hao watu wakuja watafutiwe mahali wanaweza ingia.
Oh.
Mfano tuwapeleke kama FC, tuwapeleke Gor, tuwapeleke Homeboys, unaona?
Mm. Ehe.
At least mtu aanze
Mhm.
Mm.
kujikimu mwenyewe.
Na naomba tu at least iendelee because yes, kuna very talented people, but at times these young people huwa wana complain those tournaments zinaanzishwa, yes, but once a player amepick, anawachwa tu na ni mtu mwenye ako na talent au nini, hawafanyi follow up sana sana ku make sure huyu mtu so far amefika wapi.
Okay.
That has been the biggest complaint ya young people with tournaments.
I think hiyo swali ni mzuri, but unajua ukianza tournament, mimi kama mimi personally,
Mm. Uh-huh.
Ehe.
obvious niko na marafiki. Unaona? Niko na marafiki wenye tutasimama na wao. Niko na marafiki hata kutoka nje ama wenye najua naweza leta watu fulani at least kusponsor hawa vijana.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Nikiongea mambo na academy, sio ati mimi nitafungua academy nikiwa peke yangu na sijaingia kiti. Na sio ati naingia kiti ndio nikuje nifungue, hapana.
Mhm.
Lazima tukue watu wawili watatu na tuweke mind together, tuseme tunaenda kufanya kitu fulani mahali fulani.
Yeah, okay.
Yes.
Na mtazamaji wa Amaica TV, ni Amaica Live tukizungumza naye mwaniaji wa kiti cha useneta kaunti hii ya Kakamega, anaitwa Sammy Opote, akiwa anafanya kazi na Salio Enterprise. Na tunajaribu tu kumuuliza, je, yuko tayari kwa kiti hichi, na je, wakazi wanampokea vipi, wananchi wa kaunti ya Kakamega wanampokea vipi? Vile vile unaweza pia kutuzungumza na sisi kwenye upande wa pili, ukadondosha harafa upande wa pili. Lakini tukirejea kidogo, nikuulizaje Bwana Sammy, je, unaona kwamba utazingatia nini ama sekta ipi ukiingia katika useneta? Elimu, miundo msingi ama afya?
Mm-hmm.
Na kutoka hapo utakuwa unachukua mbinu zipi za kuhakikisha kwamba hiyo sekta ambayo umeichukua inaenda vizuri?
Okay, asante sana. I think nikisema ama nikijibu hiyo swali nitakwambia kwamba kitu ya kwanza yafaa tuzingatie kama Kakamega County ni elimu na afya.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Unaweza lala njaa leo, lakini utalala njaa kesho.
Naam.
Na nikikuonyesha mfano nimekufundisha, uko na hiyo mentality, utaenda utafute pesa.
Pesa.
Obvious unasoma ukijua at long last nitapata pesa, si ndio?
Mm. Mm.
Mm-hmm.
But sasa ule mtu amekaa nyumbani, hajafunzwa, hajaenda shule, atatoa wapi hiyo mentality?
Mhm.
Okay.
Kitu ingine, wagonjwa, hospitali zetu hazina madawa. Hiyo nayo ni kusema ukweli, hazina madawa.
Naam.
Sasa inabidi mimi nikiingia hivi, kitu ya kwanza naanza kuassess hospitali na elimu, nione zimepangwa vizuri.
Mhm.
Yes.
Okay. Nice. So Kakamega as a county for the longest time tumekuwa na very rampant insecurity cases zenye zimeshuhudiwa in several places. So I just want to know pengine kama a leader, what would you do to address this rising concern ya insecurity?
Thank you on that. I think the issue of insecurity penye imekuwa Kakamega County in large, penye imekuwa juu sana, tukiangalia Kakamega County yote, Kulingana venye nimefanya mapping yangu ni Matungu.
Mm.
Mhm.
Matungu ndio kuna ile insecurity mbaya sana.
Sana.
Unapata mtu analala na ng'ombe kwa nyumba.
Ehe.
Ha? Ng'ombe, imagine. Hizo enzi tulitoka, unaona?
Ehe. Ehe.
So yafaa tuangalie hawa viongozi tunaleta.
Mm.
Mm.
Tumeleta OCS, tumeleta OCPD hapo.
Mm.
Mm.
Amekaa hapo miaka 2, miaka 3. Huyo mtu amezoeana na wananchi.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Hakuna venye atamwambia ati nini, jua amekuzoea, umemzoea. So
Mm.
Okay.
the thing is, OCS akuja hapo,
Uh-huh. Mm.
Mm.
akae 6 months.
Ehe.
Akikaa 6 months ameenda.
Atoke.
Tunabadilisha staff yote.
Okay.
So tukifanya hivyo miaka 2 3, huyu akiingia mgeni hakuna venye atakuja juane na huyu mbio mbio hiyo 6 months ndio aanze kufanya
Mm. Ta compromise.
Mm.
corruption.
Mhm.
Okay.
But saizi mimi nikikushika wewe nikupeleke police station tuseme ya Koyonzo.
Uh-huh. Mm.
Mm.
Huyo OCS unamjua.
Ehe.
Unaona?
Mm.
Mhm.
Obvious unamjua juu amekaa hapo miaka mingi.
Na.
Unatoka.
Mm.
So watu wanasema hii ni kitu ya kawaida.
Na.
Mm.
So ile kitu iko ni kuangalia hii security, insecurity inatokea wapi?
Yeah.
Mm.
Ni hawa viongozi tuko na wao hawa.
Yeah. With the time wanazoea.
Yes, with the time wanazoea, mwananchi anasema nitapelekwa wapi?
Ah.
Mm.
Yeah.
Yes.
Enyewe. Na je, Bwana Sami, utakuwa unajuza pia watazamaji, je, ni sera gani ambayo unaona kwamba tayari ukiingia kwenye ukipata kiti hichi cha useneta unaweza peleka bungeni angalau ikasaidie wananchi wa Kakamega?
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Sera ya kwanza niko nayo kama wananchi wa Kakamega, mkinichagua mimi kama senate, na najua ya kwamba kwa neema ya Mungu mtanipa hiyo nafasi. Kitu ya kwanza niko nayo ni kwenda kuwakilisha nyinyi, na naenda huko kama nyinyi mmenituma, nyinyi ndio wadosi wangu, mimi ni kijana wenu, mmenituma. Mimi naenda kuuliza president, rais, mfano niende kwa rais nimwambie Kakamega County tuko hivi na hivi na hivi, ama tunataka hivi na hivi na hivi utufanyie. Unaona?
Mm.
Mfano tunataka barabara kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani, ama mfano tunataka hospitali kubwa, unaona, ikuwe hivi na hivi, so that at least tukue tumechange, tumeshift.
Mhm. Mhm.
Mm.
Okay.
Yes.
Mm.
Na napenda tu the fact that umemention kwamba you'll be representing watu wako, because for the longest time watu wana feel the moment you get in office unakuwa a bit compromised, unaacha kushughulikia the interest of the people. So nataka tu uongee na watu wako wakishikishie kwamba nini, hautakuwa compromised as a leader na utakuwa una represent the actual voice of mwananchi wa Kakamega County.
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Ningependa nikujibu ya kwamba mimi personally ile kitu imefanya nivae kiti ya senate.
Mm.
Wacha nianzie hapo.
Mm-hmm. Mm.
Nimekuwa nikiongoza youth organization fulani kama secretary wa county.
Mm.
Nimekuja nikaongoza ingine kama chairman wa county. But once watu wanajua una fight corruption, umekaa line ya corruption hivi, unaifuatilia, unapata unang'olewa hapo. But mimi mkinichagua, nataka kuhakikisha ya kwamba naenda kufulfill kitu nimewaambia yote. Na kitu ingine, wananchi wanasema ya kwamba mkichagua wanasiasa wanaenda wanasahau.
Mm. Wanasepa wanaenda huko.
Wanasahau kabisa, unaona?
Wanapotea wanakwenda kabisa.
Wanapotea.
Eh.
Ehe.
Mimi ni mtu wa ground.
Ehe.
Mimi nasikiza watu wenye wanasema, that is why in Kakamega County kama kampuni yangu iko na watu 10,
Mhm.
Mm.
Mhm.
iko na vijana 10, na kila weekend, kila Saturday, kila mtu anapata pesa yake.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Na nikiongeza kwa hiyo, hao vijana 10
Mm.
Mhm.
nimetoa kwa hizi sub county zote.
Yeah.
Sio ati nimetoa sub county moja.
Mm.
Mhm.
Yes.
Okay.
Uko vizuri sana, umesema kwamba utakuwa kwenye ground.
Mm.
Tulikuwa na viongozi kama wewe unasema kwamba wako kwenye ground, lakini mwisho wa siku kwa mfano tuseme kwamba pale ukienda Shanda tumekuwa na mbunge yuko kwa saizi na amepigania sana pale nchini, lakini baada ya kupata kitu tumeona kwamba kuna mgogoro bila kuelewana, ushirikiano tuoni.
Yeah. Mm.
Sijui je, utakuwa na ushirikiano gani na wananchi na viongozi bila kuwa na migogoro?
Okay, I think on my side nitasema ya kwamba unajua hii mambo yote ni sisi tunaleta.
Mm.
Na kuna wakati inafika nikichaguliwa mimi, nitakuwa nimechaguliwa, tuseme niko na timu yangu, niko na MCAs, niko na MPs.
Yeah.
Obvious hao watu wote mimi nikimechaguliwa, nitaita hao MCAs, MPs,
Mm.
Mm.
tukae chini, tuongee, niwaambie kabla nianze kazi mnataka aje?
Mhm.
Tuelewane. Unajua unapoweka msingi mzuri utamaliza vizuri, lakini bila msingi, unaona bila msingi
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
hauwezi.
Hawezi.
So ile kitu imekusumbua Kakamega County ni ile msingi waliweka kutoka mwanzo.
Mhm.
Ehe.
Okay.
Yes.
Na napenda tu the fact that umemention msingi kwa sababu we all know education ni msingi, ni msingi wa maisha.
Yes.
Now shifting to education matters kidogo, I just want to know pengine what would you do to push for equal distribution ya bursaries, because that has been the main complaint of most parents. Wanasema the people who are in dire need of these bursaries huwa haiwafikii, instead ina end up kufikia somebody based on favorism, mtu anajua mtu. So what would you do to push for equal distribution ya bursaries across the entire Kakamega County?
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Ningependa nikujibu ya kwamba bursary inapokuja, I think tuko na data ya kujua ya kwamba watu wa Shinyalu wako na wenye wanahitaji bursary ni watu fulani, unaona? Unakuwa na hiyo data, then nikiwa na hiyo data, mfano mbunge ako na data, mimi nikuwe na hiyo data, si ndio? MCAs akuwe na data. In case hiyo pesa imekuja, bursary imekuja, unajua imekuja pesa fulani, mfano imekuja 800,000. 800,000 yafaa udistribute kwa hao watu wote. Kwa mbunge, tuseme mfano mbunge wa Shinyalu adistribute kwa watu wengine. Of which hiyo pesa inakuja, unapata ni corruption, mtu anaweka pesa kwa mfuko.
Ufupi.
Ama inakuwa ni favor, mimi nakujua wewe, sijui huyu.
Yeah. Ndio nauliza, yani ndio mtu hiyo process before mtu akuwe considered huyu atapata nini bursary. Hapo hivyo ndio niko, because yes, once pesa imekuja na kuna watu wako allocated to get it watapata, because most of the people wana complain, wanasema kwamba wale wenye they are so much in need kabisa, in most of the time wanakuwa denied hiyo chance ya kupata that opportunity. Utafanya nini ndio ujue kwamba huyu ndio anafaa kupata hii bursary?
Unajua mimi ningependa nikwambie ya kwamba sitaki nifije. Nataka nikwambie ya kwamba mimi nikiwa kiongozi najua kitu ya kwanza. Hao watu wamenichagua. Hao watu wananyimwa bursary ndio wamenichagua mimi. Unaona? Na ndio wananyimwa bursary. Siku nyingine nitarudi kwao niwaongeleshe aje.
Itakuwa ngumu.
So inabidi ni make sure ya kwamba wamepata kitu.
Yeah.
Walinichagua niende niwapiganie. Nimepigana imekuja. Ni make sure wamefanya nini? Wamepata. So hiyo follow up ndio inaleta shida. Unapata imekuja ndio but ule mtu wa kufanya follow up ndio hakuna.
Umezungumzia kufanya follow up, ukanirejesha kuna kanda moja ya video nilikuwa naitazama ya mbunge wa Shanda, mbunge wa kule Mumias East. Alisema kwamba aka confess kwamba yeye alitumia zile basari kujenga ile shule ya kiufundi pale ya Wanga. Akasema kwamba pesa zilizokuja za kwanza za basari, hiyo ndio kitu alichukua akaweka pale. Akaomba msamaha. Lakini wewe unasema kwamba bado wewe utakuwa na follow up ya kwanza, ama pia wewe utakuwa kama hivi ifike mahali useme kwamba hizi fedha nilitumia kufanya kitu fulani.
For something else.
Unaona, acha nikwambie, ninaposukuma pesa imetoka kwa imekuja. Mfano nimekuletea pesa, nimekwambia hii pesa ni ya chakula.
Na.
Hii pesa yako ni ya chakula, si ndio? Kwa nini usinunue chakula?
Lazima
Najua kuna kitu kingine yafaa ufanye, najua yafaa ulime shamba, yafaa ufanye nini. But nimekwambia hii ni ya chakula. How comes usifanye venye umeambiwa?
Okay.
Lazima.
So ile kitu inafanyika na sisi ni kutokufollow instruction. Yes.
Okay. Now the current senator Khalwale, you've just mentioned kwamba anachapa kazi. So nataka tu kujua, how can you rate him? Unaona unaweza mrate aje kama senator mwenye, because that is what you tend to do.
Okay, asante sana kwa hiyo nafasi. Ningependa nijibu ya kwamba Senator Khalwale ndio amejaribu. For the first 2 years alifanya kazi. For the first 2 years.
Alafu
But kutoka hapo sielewi. Unaona?
Sema siasa zimeingia ndani.
Juu waliingia kwa siasa wakasahau kazi yao.
Na nikikuleta vizuri nikuulizaje? Wakati ambapo unawania kiti cha useneta na umepata tayari, tuseme kwamba Mungu amejalia ukapata, utaweka ushirikiano upi kati ya wewe na gavana ndiposa muweze kuhakikisha iwapo pengine gavana pia amepita na mrengo fulani na wewe ukapita na mrengo fulani?
Asante sana kwa hiyo swali. Ningependa nikujibu ya kwamba mimi ninapochaguliwa, mfano nimechaguliwa na UDA, wewe umechaguliwa na ODM. Sio misingi imetuchagua, ni wananchi wametuchagua, sio chama imetuchagua. Kitu ya kwanza yafaa tukuje pamoja, mimi na gavana tukae chini, tupange hivi, tuelewane. Wananchi ndio walituchagua na sisi yafaa tufanye nini? Tuwatumikie, si ndio? Tuweke mirengo kando, tufanyie wananchi kazi.
Mtani.
So nikuita gavana, kitu ya kwanza tukae chini tuongee.
Tuongee.
Nikishaita gavana, niite MCAs, niite MPs, hao watu wote ndio tuanze kufanya nini? Kazi pamoja.
Kazi pamoja.
That is why nilisema msingi. Ile msingi unaweka kutoka mwanzo.
Msingi ni kitu muhimu.
Ndio itakusaidia.
Itakusaidia.
Yes.
Anazungumza Sammy Opote, anasema kwamba yeye ni msingi ambao anaona akiweka pale utakuwa unamsaidia sana.
Mm.
Faith Shikanga, uje wewe uko na msingi?
Uh-huh. Nakwambia mimi hata unajua version yake ya msingi amenifungua macho.
Eh.
Enyewe ni kama sina msingi mimi.
Ehe.
Eh.
Naam. Tukija katika swali hili la pengine sasa kwamba kwa upande wangu ni swali la mwisho kwako, nikuulize, ukipoteza kura, je, utakuwa na tayari kufanya kazi na gavana kwa kuhakikisha kwamba maendeleo yapo, ama ndio utakuwa umezama kabisa kwa sababu ya kupoteza kiti hichi cha useneta?
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Ningependa nikujibu ya kwamba unajua ukizaa mtoto na akufe uwachi kuzaa, ndio unaongeza bidii upate mwingine arudi kwa hiyo
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Yeah.
nafasi, unaona?
Uh-huh.
Mm.
So mimi nikipoteza, mfano nimepoteza,
Mhm.
Mm.
sitakataa kufanya kazi na serikali yenye iko.
Mhm.
Tuseme hata saa hizi tumepoteza baba, unaona?
Ehe, ehe, naam.
Na tupenda kutumia huo mfano, tumepoteza baba.
Mhm.
Kama baba angekuwa anapigania nchi ama kama baba angekuwa anafikiria, angekuwa na second thought,
Mm.
Ehe.
angekuwa anaingia kwa serikali.
Mhm.
But unaona hizi serikali zote amekuwa akiingia, unaona?
Mhm. Mhm.
Mhm. Mm.
Sasa hizi as we speak, tukiangalia kama huku kwa Waluhya, huku kwetu Luhya land,
Ehe.
Mm.
Eh.
tuko na chama gani yenye tunaweza jisifu nayo?
Anasema kwamba hakuna.
Tuko na chama gani?
Hakuna.
But mimi naika mfano wa watu watatu
Mm.
Eh, naam.
katika hii nchi.
Ehe.
Naika mfano wa Ndindi Nyoro.
Mhm.
Mhm.
Nikimwangalia ni mbunge wa mara ya kwanza, but zile kazi amechapa,
Mm.
Amefanya.
unaona?
Ehe.
Yeah.
Nakuja naangalia mtu kama Natembeya, George Natembeya,
Natembeya George. Mm.
Mhm.
first term governor, but ukienda kutembea kule kwao zile vitu amefanya,
Mm.
Fanya
Mm.
unaona?
transition, yeah.
Nakuja naangalia mtu kama Babu Owino, amekaa kule Embakasi sana akiwa mbunge.
Mm. Babu Owino. Naam. Eh.
Ukiangalia anarudishwa kwa sababu anasikiza wananchi.
Mhm.
So ile kitu iko kama mimi kiongozi nikichaguliwa, mimi ni kusikiza wananchi,
Mm. Mm.
Wananchi.
Okay.
ni kufanya kazi na wananchi.
Mm.
Ehe.
Yes.
Now, hata tukiwrap up nataka tu kujua pengine uongee na watu wa Kakamega County, waambie that one thing enye utafanya kama kiongozi that will make you outstanding from the other candidates.
Okay, asante sana watu wangu wa Kakamega County. Ningependa niwaambie ya kwamba mimi mkinichagua kama kiongozi wenu, kama senator, nita make sure kwa hiyo miaka 5 ya kwanza Kakamega County imekuwa city.
Mhm.
Imekuwa city.
Hey.
Unaona? Kwa sababu
Ehe.
Uh-huh.
tukiangalia revenue zote hapa Kakamega tuko na uwezo, pesa inapatikana.
Mhm.
Na itakuwaje ngumu kwangu kuungana na wenzangu wenye wamechaguliwa kutengeneza Kakamega ikuwe city. So mkinipa kura yenu, mnipe na roho moja na nitawafanyia kazi.
Mhm.
Kakamega itakuwa city. Asante.
Mhm.
Nice. Sasa okay, ya mwisho tu because still bado watu bado naweza sema it's still a mourning period.
Yes.
That one thing that you've learned from Baba as a leader. Juu nimeona sana umeongelea about Raila being your mentor.
Okay, mimi ile kitu nimesoma kwa baba ni kitu moja.
Mhm.
Ama ile kitu naweza sema, ile kitu mimi nimeona kimaisha, kuwa na humility.
Mm. Mm.
Kuwa mnyenyekevu.
Mhm.
Mhm.
Ukiwa mnyenyekevu hakuna mahali utakosa kuingia.
Ehe.
Unaona?
Mm.
Inakuja connection yenyewe ina.
Mm.
Papa alikuwa anaangalia, anasema mimi niko peke yangu na hao watu wamemfuata nyuma, hao wananchi
Mm. Yeah.
Eh, wako namna gani?
wako namna gani?
Mhm.
Papa angeacha aone watu wanakufa wanakufa amenyamaza, hapana.
Mhm.
Mhm.
Ataenda lazima wakae chini, anafikiria, anasema wacha tukae chini tu solve hii maneno.
Mm.
Na wana sort out.
Ehe.
Okay.
Unaona?
Mm.
So ile kitu mimi naomba ni kitu moja. In case nimechaguliwa ama sijachaguliwa,
Mm.
Mm.
but najua nitachaguliwa.
Mm.
Ehe.
Hiyo nayo confidence niko nayo.
Upo na imani kabisa kwamba eh.
Najua ya kwamba wananchi wa Kakamega venye mnanisikiza, mimi ni kijana wenu,
Mm.
Mm.
naomba kura. Mnisaidie hii uongozi Kakamega ikuwe city.
Mm.
Mhm.
Yes.
Eh, mwenzangu Chiteri.
Na amesema kwamba anataka kwamba akiingia katika wadhifa wa seneta, muhula wake wa kwanza anataka awe Kakamega iwe city, mji.
Uh-huh. Uh. Uh-huh. Mm. City. Ah, ndio hiyo sasa hata mimi nimesikia.
Na tutarajie nini kutoka kwako kuanzia saa hizi mpaka mbeleni?
Uh-huh. Yeah.
Okay, asante sana. Kuanzia saa hizi kuna vitu mingi tunafanya, kuna vitu kidogo kidogo tunafanya.
Mm.
Baadhi ya vitu tunafanya.
Naam.
Of which siwezi mention zote, but baadhi.
Lakini baadhi tu, the highlight.
Baadhi.
Ehe.
Okay, kwa saa hizi tuko na mambo tunaendelea nayo kule Butere.
Naam.
Mfano Butere kuna the scouts
Eh.
Mhm.
Mm.
wanaenda TZ hii December.
Ehe.
Mm.
Ehe.
Tumekuwa na harambee, tunawachangia kidogo kidogo hivyo.
Nice.
Mm.
Tukiwa na harambee matanga nini, najaribu kusimama na wananchi wangu
Mm.
Ehe.
at least.
Mm.
Mm.
But najua ya kwamba hiyo yote iko na mimi nikichaguliwa at least nitapunguza zile gharama.
Ehe. Naam.
Kuna zile gharama unajua unapata mwananchi anaumia.
Mhm. Naam.
Mm.
Mwananchi mfano ukienda Koyonzo, napenda kutumia Koyonzo sana sana Matungu.
Naam. Koyonzo sana. Ehe.
Unaenda katika sokoni unaangalia venye soko inakaa, unapata mambo sio mzuri.
Mm-hmm.
Sio mzuri.
Yeah. So mimi nitajaribu kwa uwezo wangu nione nikishirikiana na wenzangu.
Mm.
Yes.
Una la mwisho kwa gavana, sio gavana kunradhi, bali ni mwaniaji wa kiti cha useneta Bwana Sami.
Hey. Okay. Mimi nataka tu kumshukuru for owning up to our invite. Alafu another thing nimelearn, umelearn kitu humility.
Humility.
That is what baba.
Yaani wakati unachaguliwa kwa hilo huu mrengo na pengine ukose kuchaguliwa, wakikuhitaji basi fika pale.
Uh-huh. Mm. Okay. Mm-hmm.
Hiyo ndio nimesoma kutoka hapo.
Yeah, precisely. I think that is for mwenzangu Chiteri, huwa tuna tofautiana kwa mambo mengi, but this is the only thing we've been on the same page kwamba humility is the way to go.
Kabisa.
Ni hayo tu, Papa Chiteri.
Yeah. Ni hayo tu.
Yeah.
Na kwangu pia sina la ziada, bali amesema kwamba atakuwa anafungasha.
Mm. Uh-huh.
Angalau tuone sio mwanzo peke yake, na tunakukaribisha tena zaidi katika Amaica TV, na ujue kwamba Amaica TV ipo mjini Kakamega.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sio kwamba tumekupa nafasi wakati unapita kula kule tena kwa simu zetu utakuwa lazima au utakuwa tunazungumza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nakupatia nafasi ya dakika moja uweze kuambia watazamaji wa Amaica TV na angalau uweze kuwashukuru pia kwa kutazama na kuambia kwamba unakuja na umekuja kwa ubaya.
Okay, asante sana watazamaji wa Amaica TV na wenzangu kwenye studio. Ningependa niwaambie ya kwamba mimi nimekuja, nimesimama, natoka kule Malava. Malava ndio nyumbani, Butali Chegulo wote. Mimi napiga kura pale Matsakha. Hapo ndio niko. Na nimesimama useneta. As we know, tukiangalia Kakamega County in large, Malava, Lurambi na Likuyani na Lugari.
Mm-hmm.
Hizo ndio zimebeba kura.
Naam.
Unaona? So mimi ningependa niombe wananchi wa kutoka hizo area zote. Sio ati nimechagua hizo area peke yake.
Mm-hmm.
Hizi area zingine zote. Hizi maeneo bunge zingine zote. Tafadhali, naomba kura zenu mtembee na kijana naye atanyorosa nchi.
Mimi ni Papa Chiteri, kwa upande wangu atakuwa anazungumza kwake. Sina la ziada na karibu tena.
Yeah. Well, to our lovely viewers, thank you so much for always tuning in at Amaica TV. We couldn't pick any better way to end this conversation. I've been your host, Faith Shikanga, and this is Amaica Live.